What is involved in Mazao Sustain. So nikiwaambia Mazao Sustain, nyinyi mnasema Real IPM. Mazao Sustain. Na hiyo ndio itakuwa motto yetu as we continue going, so that the fact that Mazao Sustain is the main ikuwe kwa wakulima ili wasisahau. Mazao Sustain, Real IPM. Usisahau hiyo. So just to give you a brief, Real IPM is a member of what? It is somewhere here. I think I will welcome Madam Ruth. He will clarify on that. And then I want to welcome from the Ministry of Agriculture, Bwana Jared Makori, at least to open for us, because we are in this county, na Bwana Jared Makori ndiye ameshikilia hapo. So hatuwezi ingia tu kwa kaunti yako through back door. Tukizaa mtoto kwa boma yako, lazima wewe pia ukue hapo useme hata huyu mtoto ni wangu. Usiseme ulisikiza tu kwa jirani. Huyu mtoto akizaliwa, when the son is being born, let you be part of it, hata wewe ukue baba. And we want you to be the first ambassador. Thank you, we welcome you. Just to welcome the team.
Asante. Mazao Sustain, Real IPM. Asante sana. Wale maafisa wa kilimo wako pande hii. Nianzie Madam Karen from Bonchari, the representative from NARIGP project, Mr. Baga, the Real IPM fraternity and the other stakeholders, na wakulima wetu watukufu. Hamujambo? Hamujambo tena. Asante sana kwa kufika pande hii kutoka our sub counties, although najua wakulima wengine wako njiani. Ningependa kuwashukuru ya kwamba sio rahisi mtu kutoka maybe Bomachoge Borabu kuja hapa, lakini ni kwa sababu ya yale manufaa ya ile usemi yenye mlikuwa mnataka ili muendeleze kilimo chenu. Ningetaka kusema neno moja. In the county government of Kisii, ile kitu sana sana tunazingatia na kuweka mbele ni mambo ya ndizi. Si namna hiyo? Hata ukienda Mombasa utasikia ndizi ya Kisii inatafutwa iko wapi ndio tupike hiyo. Hata ikitoka Meru utasikia wanauliza ndizi ya Kisii, ya Kisii. So hiyo ndizi ya Kisii kwa sababu imekuwa na changamoto sana sana kwa sababu haswa ya mambo ya magonjwa, na tunaona ni kama kaunti zingine ni kama zinataka kutupita. Sometimes back tulikuwa number one in issues banana production, lakini sasa saa hii ukiangalia in Kenya tuko kama namba 5. The reason being, one of them is issue ya magonjwa. Ndio maana sasa tunataka kushirikiana na wafadhili wengine au other stakeholders, tukuje pamoja ili tuwezeshe wakulima wetu wazalishe mandizi mengi, kwa sababu soko ya ndizi bado iko, haijapotea. Na ninajua saa hii our CDA and the chief officer, when they come, they'll tell us ya kwamba the factory ya ndizi yenye ilikuwa inajengwa Kisii iko almost kuisha. Hiyo mtaambiwa na wakubwa wangu. Kwa hivyo tunataka kuangalia ya kwamba ndizi ni chakula, tena inaweza kutuletea faida. IPM is integrated pest management. Tunataka kufanya good agricultural practices, yeah, and then tutoe mambo ya madawa mengi. Wakati unasikia biological inamaanisha haina issue au madawa ya sumu mengi kwa mwili, kwa sababu hizi ni chakula tunakuza. Na kama tunataka kukuza chakula yenye haina ubaya kwa mwili wetu, lazima tuangalie mambo ya madawa. Tunataka kupunguza mambo ya madawa kwa sababu tunaangazia zile markets ziko nje ya nchi. Na hizo markets huwezi uza kama utapata kwa ile those foods zenye unatengeneza ziko na Issues na mambo ya madawa, alafu wanapata traces of chemicals. So nataka kushukuru sana the Real IPM company for bringing us this product ya kwamba wakulima wetu wawe wakizitumia.
Nataka ni hii nafasi yenye tuko tunaendelea, nilikuwa naongojea representative kutoka KALRO. I think hajafika karibu. Na product yenye tumekuletea, any product ikikuja kwa market, any product when it comes to the market it must have some challenges, si ndio? Unapata hata we mwenyewe huko tu na ugumu. Hakuna kitu yenye inakuja njia rahisi. Hata ukulima yenyewe ni kazi ngumu. Lakini baadaye naona tuko majority ni wamama. Ukiangalia wamama saa zile wameshakuwa namna hii, wana expect mtu mwana anaenda kuzaliwa, si ndio? Unaona kama ako akianza inaanza na furaha. Lakini kifika hapo katikati saa zile anatema mate, anatema mate kando, ni uchungu, ni mzito, lakini mwana akianguka tu chini hivi, furaha imerudi. So saa hizi tunaenda kupitia maybe kwa hali ngumu, lakini wale ambao wamekuja hapa, we call upon you, you are our brand ambassadors. If you go out there, don't stick with the information, please. Zungumza na jirani, jirani pia zungumze na mwingine ili ujumbe ienee kila mahali. They say that any innovation and creativity must come only through research. Kitambo watu walikuwa wakitembea hata kilomita 100, mtu anatembea kutoka hapa mpaka Mombasa. Saa hii ukiambia mtu atoke hapa mpaka Kisii town, tunavurutana tu mpaka tuite bodaboda. Tunaelewana? So through innovation and creativity imeletwa, research imefanywa na Real IPM, imetuletea hii Mazao Sustain. So we want to also to encourage you mjue kwamba Mazao Sustain imekuja na inaenda kutusaidia namna gani. Nataka nimkaribishe the team and the general manager at least to give us an opening remarks before nikaribishe the media team. So general manager naweza Bwana Sam, you can come and give us an opening remarks and then we welcome the media team. Asanti, asanti. Mazao Sustain, Real IPM. Karibu.
Nitarudia, Mazao Sustain, Real IPM. Haya, all protocols observed. Mimi naitwa Sam Mwaura na mimi ndio nimekuja pande hii kuwatembelea nyinyi wakulima. I'm the general manager for Real IPM. So nitafanya kwanza kuintroduce Real IPM. So Real IPM is a company that was established back in 2004 that tuko situated pale Thika, Kenya. And primarily we produce two types of things. Si produce wadudu, lakini wale wadudu wazuri, wadudu ambao wanakula wadudu wabaya. Na pia sisi tu produce vitu zingine tunaita microorganism, which is vitu ambazo huwezi ona kwa macho, ni mfano ya bacteria ama fungi. And in fact, one of the product tunaongelelea leo, Mazao Sustain, ni it's a fungi that it's beneficial to the plant. So that's what we do, and we produce all of them in Thika. And maybe we'll have a video clip just to introduce Real IPM.
Yields up to 30%. The use of chemical pesticides has been a critical concern in the growth of food in Africa and beyond. Founded in 2003, Real IPM proactively set out to develop low-cost and holistic biological solutions to reduce the use of chemical pesticides.
Kuna TV mbili. I think kuna ile iko pale mnaweza ona, na kuna ingine iko hapa hivi nyuma yenu pia.
The mission of IPM is to reduce the use of synthetic crops.
Yeah.
As you well know, the use of chemicals can be harmful if not well used to the environment and to
The use of chemical pesticides has been a critical concern in the growth of food in Africa and beyond. Founded in 2003, Real IPM proactively set out to develop low-cost and holistic biological solutions to reduce the use of chemical pesticides.
The mission of Real IPM is to reduce the use of synthetic pesticides on crops. As you well know, the use of chemicals can be harmful if not well used to the environment and to human beings. So in line with this, Real IPM has focused mainly on production of biological controls on crops.
Basically what we do is we produce the natural enemies which help tackle crop pests. And mostly the pests that we target are thrips, spider mites and mealybugs. We have real Swasky, we have real Montdorensis, we have real Cucumeris, we have Hypoaspis or the hefty mites, which tackles the pupa stages on the soil. We also have Orius laevigatus. On to spider mites, we have Phytoseiulus, this is real Phytoseiulus, we have real Californicus, we have real Andersoni, and real Montdorensis also, which tackles spider mites.
For nearly 20 years now, Real IPM is standing out as the leading biological control company in Africa, also serving growers in Europe, Canada, North and South America. We mass produce a first-class range of biopesticides and natural enemies under the Belgium-based mother company BioBest Group, which is the leading biological control agents solutions provider globally. Strategically aligned to both Kenya's Vision 2030 and the United Nations Sustainable Development Goals, Real IPM provides large and small-scale farmers with comprehensive crop protection solutions.
In biopesticide lab, we usually have three categories of biocontrols. We have the bacterial-based, the fungi-based, and we have the attractants. For the bacterial-based, we have two types. We have the Regain. In this case, Regain works against the powdery mildew, against botrytis, and the leaf miners. We have another bacteria-based product by the name Subdue. Subdue controls the caterpillars on plants. Our second category of products is the fungal-based products. We have the Metarhizium strains, and for the Metarhizium strains, we have quite a number. We have the Campaign, we have Achieve, we have Take-Off, we have Detain, we have Supreme. It works against the aphids. The Campaign works against the mealybugs and thrips. Achieve works against the spider mites. Take-Off works against the ticks. We have Detain, which works against the fall armyworm. We have another fungal-based product by the name Sustain, which is a biofertilizer, and it also works against the nematodes, the soybean nematodes. We have another category of products, the third one, the attractants. In this case, we have a product by the name Pull It. Pull It attracts the thrips. We have a category of our products which normally contains both the bacteria and the fungi. We have a product by the name Flourish. Flourish is a biofertilizer. We don't categorize it as a category of production, but it has two of our products. We have the Regain and the Sustain. That combination is what we call Flourish, and it is a very strong biofertilizer. In our fungus category of products, we have a product by the name Prevail. Prevail works against the leaf miners and the fruit flies. Now let's look at our product formulations. We have two major formulations. For the fungal-based, we have an oil formulated product and we have the total fermented products. We usually have quite a number of packages for our products. We have the 5-liter packages, we have the 1-liter packages, we have 200 mils, we have 100 mils, and we also have the 40 mils, which is ideal for the knapsack sprays. For our bacteria-based products, we only have one type of formulation, which is the water-based. For the fungal-based, we have a formulation which is majorly meant for exports, which is called the technical grade, whereby we have our microbe in form of spores, where we usually package in small sachets in a formulation called the technical grade, which is the combination of our microbe and a carrier material.
Which is normally meant for exports, but it can as well be sold in our country, Kenya.
What we do in quality control department, we assess the concentration of the products, we assess the viability of the products, and we also assess the packaging before they leave to the customers.
With over 300 staff members, Real IPM has an experienced team of qualified trainers, consultants, and a proactive system of professionals who ensure customers get the most out of their investment in capacity building.
In Real IPM, we have a variety of trainings that we conduct, approximately 22 that we target small-scale farmers and large-scale farmers here in Kenya and even across South African countries. Some of them includes ensuring that farmers know how to use safe and effective pesticides in their farm. We have trainings that covers integrated pest management, which is one of the main focus that the market is looking at, both the local market and the export market. And we have other trainings that are more specialized for managers and crop protection managers from various farms, which includes basis and facts.
Hapa tuna hiki kilimo ambacho tunakiita vertical farming kwa kutumia sacks. Hapa niko na different sizes of the sacks. Niko na the large one ambayo inapandwa 100 plants sideways round, and then on top unaweza panda vitu zingine kama vile danias, unaweza panda vitunguu, carrots, cabbages. Hiyo ni shamba ya pale juu, lakini kwa mashimo sideways round tuna prefer skumas, spinaches, managu, tereres. Then tuko na size ingine ya ngunia ambayo nayo tunaita medium bag. Hii nayo ngunia tunaipanda 8 plants kwa mashimo, nadhani unaiona vizuri. Tuko na size ingine hapa tunaita medium tall. Hii nayo gunia ni size ndogo kiasi, nayo tunaipanda 70 plants sideways round kama vile nimeeleza ya kwanza. Then tuna size ingine hapa ambayo nayo ndio the smallest. Hii ni gunia ndogo, nayo hii unaweza ita balcony bag. Hii ni ya 40 plants. Wakati tunapofanya hiki kilimo kwa kutumia hizi sacks, tunajaribu kwa njia ingine tuweze kuutilize zile spaces tuko nazo kwa compound zetu. Pengine labda mkulima anaweza kuwa anasema hana shamba kubwa, lakini ile kidogo unayo, hiyo ndio tunasema unafaa kuitumia kwa kulima ukitumia vertical bags. Vile vile tuko na stickers. These are sticky traps. Kuna ya yellow, kuna ya blue. Hizi zote huwa zinatumika kama sticky traps. Upande wa kulia niko na yellow trap. Hii ni trap ambayo hii ni ya kutrap wadudu kama vile kuna white flies, the yellow one. So mahali utaweka hii mtego, kama una challenge ya white flies itashika nyingi kwa sababu yenyewe ni sticky. Bila hata kutumia any product, unaweza tumia hii na uweze kucontrol white flies kutokana na kuingia kwa shamba yako. Upande wa kushoto niko na trap ya blue, na hii nayo sana sana hushika thrips. So wale wadudu vile vile unaweza wa control kwa kutumia these sticky traps. Then kuna roller traps, kuna yellow, vile vile kuna the blue one for thrips, for white flies. Tena pia niko na mtego mwingine hapa. Huu mtego Delta trap, vile mnaiona inakaa board hivi. Huu nao ni mtego wa kutega sana sana kwa wale watu wanasumbuliwa na Tuta absoluta. Bila kutumia any product unaweza control tuta kwa shamba yako, sana sana kwa nyanya, kwa kutumia huu mtego inaitwa Delta trap, yenye sasa imeweza kufanya kazi. Ndio hii. Hii iko tayari sasa.
Nadhani pale ndani utaona vile vipepeo vile ziliingia pale ndani, na kama tungekuwa tumeweka hii vipepeo zote zingekuwa zimesambaza ile stage ambayo tunaita tuta ama ile moth yenye itaweza kuharibu nyanya zako. Vile vile tuko na mtego mwingine hapa ambao unaitwa fruit fly trap. Nayo hii trap ni ya fruit. Wakati tunapozungumzia miti ya matunda tunazungumzia kuhusu maembe, avocados. Kuna miti ingine ya matunda ambayo tunaijua kama passion fruits. Kwa wakati huu tuko upande wa vermiculture unit, na vermiculture unit ni kumaanisha pale ni mahali sasa unaweza weka vitu kama earthworms. Earthworms ni wadudu wako hai, na benefits za earthworms kuna vile kupata organic fertilizers kutokana na zile worms, that is urine and the cast. So both unaweza zitumia kama organic fertilizer. The liquid one ndio hiyo tunaita urine ama mkojo wa earthworms, unaweza tumia kama organic foliar feed kwa kuspray kwa mimea yako, even for drenching ni nzuri sana. Then hizo droppings vile vile nayo unaweza itumia kama organic manure ama organic compost. Hiyo tunaitanga vermicompost.
Our objective in the training department is to ensure that we fill in the knowledge gap that the farmers need to ensure that they achieve the best in their crop protection and crop production practices.
Real IPM has not been working alone. With other stakeholders whom we have been working together to make sure that the farmers have the best solutions. These include ICIPE, who've been working for quite a number of years to develop biopesticide products. Others include Self-Help Group through Agrify project that has supported us in terms of resources to make us reach more farmers.
With Africa's economy dependent on agriculture, Real IPM is positioned to deliver safe and reliable food production. Real IPM, real solutions, real farming.
Thank you. Hiyo ndio ilikuwa introduction ya Real IPM, and maybe take this opportunity to recognize the arrival of the Chief Agriculture and the Director of Agriculture, Kisii County. You're most welcome. Now you can have a seat there. So welcome, sirs, for arriving and gracing the occasion. And I was just doing an introduction of Real IPM, and we just watched a video clip describing what Real IPM is. And I think now going to what brings us here today. Nini ambacho kimetuleta hapa leo? So today here we are coming to launch a product called Sustain, Mazao Sustain. And this is a program that has been running for 5 years. And it was funded by the European Union. And it was looking at bananas in Africa, specifically in Kenya and Uganda. And we're also looking at bananas in the Southern America. So we are looking at Colombia, Chile, and Mexico. And so they were looking at three things. Walikuwa wanaangalia vitu vitatu kwa mandizi, which was nematodes, banana weevil, and fusarium, ama tunaitaga sigatoka disease. And the program was more of a research. It was mostly done in the laboratory. And then as Real IPM, we were partakers. So basically the major bodies that were involved in the trials was Real IPM. Then there was MUSA, there was ICIPE in Nairobi, and there was IITA as well, which is also located in Nairobi. And we looked at treating of the seedlings For tackling those three key pests ambazo nimesema. And out of the whole trial, there's one product that stood out to help in the control of nematodes, which was Sustain. So tulifanya hiyo trials kwa seedling stages, tukaanzia na tissue culture, tukatoka kwa tissue culture, tukakuja into the seedling stages, and we did a lot of trials of different products. And I think at the end of the 5 years, we found the best product to use for the control of nematodes in bananas is Sustain. And that's why we are here today, so that we can launch the product. And we looked at into the country and we saw which are the two counties that we can say are banana counties, and it's Meru and Kisii. But we said, let's go to Kisii. I think as the agriculture guy said, mandizi ya Kisii ukienda Mombasa ndio inatafutwa sana kuliko ya Meru. So tukaamua basi acha tukuje Kisii ndio tuoneshe uzuri wa hii product na inaweza kusaidia mkulima. You know, nowadays we are running away. Tunatoroka kutoka kwa madawa hizi za kawaida. Sababu sisi tunajua zinaleta kansa, hamuishi kwa miaka mingi, si ndio? So sasa sisi tumekuja kutoa hiyo na tunawapatia replacement. So tunawaletea what's called biological control, which is more sustainable. Hiyo haiumizi mtu, yeah? And that's why na hii product leo ndio tuweze kuongelelea na tuwa train kuihusu. Sawa sawa. Mazao Sustain, Real IPM. To hope by the end of today tutakuwa tumeelewa hii product vizuri, na wale ambao ni wataalamu wake watatuelezea kila kitu kuihusu. Sawa sawa. Asanteni sana.
Thank you so much, Bwana General Manager. Thank you also for recognizing from the Ministry of Agriculture, the Chief of Agriculture, Bwana CDA, and other invited guests from the ministry. We welcome you all. I'm also recognizing a member from an official from KALRO. Thank you so much. From this point, I want to welcome two of our farmers who we selected at least to give us few challenges. They were part of this. They were part of Kisii County, and now I want to welcome first a retired cooperative officer, Bwana Wilfred Makori, just to brief us about the challenges they have been facing in banana farming. Welcome, Bwana Wilfred. Mazao Sustain, Real IPM. Real IPM. Karibu, karibu.
Halo. Hamjambo. Vile mmeambiwa, mimi naitwa Wilfred Makori. Nilikuwa cooperative officer katika hii county. Nilitire 2018. Lakini nilipotoka hapa sikuacha yale mafundisho nilikuwa nayo, nilipata kupitia kwa ofisi zangu nikaanzisha cooperative. Na mimi natoka Masaba North Sub County of Nyamira County. Society yangu inaitwa Best Agripreneurs Cooperative Society na tuliregister, sorry, na ilikuwa registered in 2019 immediately after my retirement. Hiyo ndio kazi nilifanya na mimi ndio chairman. Na yale ambayo labda ningesema kidogo tu juu ya society yangu. Society yangu imesaidiwa sana na RIP na tumerecruit members zaidi ya 500 ambao wametoka wengine ni individuals na wengine wametoka kwa social groups. Tuko na 12 social groups na hizo zote tumecombine pamoja na tukatengeneza hii society. Ile mazao ya ndizi ambayo tuko nayo, tuko na aina ya ng'ombe, tuko na aina ya Cavendish, ya 9, Williams, FIA 17 na 18. Na society yetu vile nimesema imecover Rigoma, Gesima and the part of Gachuba wards. Tuko na challenges nyingi kama wakulima wa banana, lakini ningependa niongee juu ya zile muhimu muhimu sana ambazo zinadili na production, kwa sababu huu mradi amba hii kampani ambayo inauza hii dawa ambayo tumeambiwa hapa ama tutakuja kueleza baadaye, inashughuliza sana na mambo ya Pests and diseases. Ile shida ambayo tuko nayo kwa production kwa kawaida, kwa sababu ya hii magonjwa yote ambayo watakuwa nasema hii solution itakuwa ina deal nayo, inaleta mwishowe low production, mazao yamekuwa kidogo, lakini hii pia inachangia yale yanachangia kuleta low production ni kama cigar end rot, Panama, leaf spot na pest ni kama banana weevils, thrips na nematodes. Kwa hivyo you have come at the right time. Hii ndio shida tuko nayo huko, na ningehimiza ya kwamba tukitoka hapa baadaye, hapa ni Kisii County, ingawa tuko kwa mpaka, sijui kama mpaka iko hapa, nasikia mpaka iko hapa, lakini baadaye tungependelea kwa welcome Nyamira County na sana sana Masaba North. Nafikiri ofisa wa agriculture kutoka Masaba, Mr. Ikoja, sijui kama amekuja hapa, ni ofisa ambaye tumekuwa tukishughulika na yeye ili mkaribishe huko. Kwa hivyo sina mengi ya kusema kwa sababu muda ni mchache, lakini ningehimiza kwamba tuendelee kutumia hii Mazao Sustain ili tuweze kucontrol hizo nematodes zinatusumbua sana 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 wale ambao tuko kwa udongo ambao ni chemichemi, sana sana tunakuanga na hiyo shida. Kwa hivyo Real IPM provide solutions to crop protection, sana sana bananas. Ningemaliza nikiuliza ama motto ya leo tulikuwa tunasema Mazao Sustain, Mazao Sustain, Real IPM.
Real IPM. Real IPM. Mazao Sustain.
Asante sana.
Thank you, thank you Bwana Wilfred Makori. Tunaweza mpigia makofi tu. Kwa zile challenges ambazo amemention hapo, naona kuna few of them sisi pia tutammalizia. So mzee, usiwe na wasiwasi, leo tumeleta jawabu. Mazao Sustain, msichoke sana. Speaker number 2, nataka nimkaribishe mkulima pia ambaye pia is a retired KARI official, Bwana Omoke Fred. Kama uko karibu, tafadhali pia utuambie tu few challenges zenye unapata katika ukulima wa banana. Ukizungumza tafadhali unaweza toa tu barakoa, utasanitize ili angalau wakulima wenzako wakuone. Asante.
Wakulima wenzangu, hamjambo? Hamjambo. Thank you so much. I feel so privileged to know that kuna Mazao Sustainer. Mnajibu namna gani? Na Real IPM. Thank you so much. Huyu mzee anaweza peana story kidogo because I retired from KALRO, mahali Madam Nasambu wako. My center was here. I retired in 2008. Immediately after my retirement, nilienda back to the farm because I knew what is coming out of the bananas. So I started with the 66 stools. Those 66 stools sikutumia any sustainer as today ambaye imekuja hapa. Out of those 66 stools, they made me graduate into innovation. I'm a farmer who is making a jam ya mkate out of beetroot and banana. Then lately, there is also gooseberry. There is also gooseberry and beetroot. So huyu mkulima analima ndizi, analima beetroots na analima gooseberry. What I want to tell the IPM, we have a very big challenge ya maneno ya gooseberry. The gooseberries, tuko na zile ndege tunaita kwa Kisii chinsetu. Chinsetu, you can't joke with them. Zinakula hiyo kitu to the maximum. So production inakuwa shida. I also make seedlings out of the gooseberries, but because we don't have dryers ready, we can't produce the seedlings. So generally, after that first orchard ambayo ilikuwa na 66 stools, hiyo 66 stools I had a varieties ambayo zilikuwa sita. There is Uganda Green, which is our local variety, Ng'ombe Giant, and then Fear 17 na Fear 18. Then hii ugonjwa ambaye mnapigania hapa, hiyo ndio ugonjwa imemaliza hiyo my first phase. Phase 1 of my bananas ambaye ziko 66 stools, they are almost into a waste. Na tena tukawa challenged the other day. You know, we had a long spell of dry season. Hiyo dry season ili affect our products in the farm. Then the rain came the other day. Kwangu ilianguza ndizi karibu 100. Zote ziko chini. Sio ni disaster? I hope the disaster management also team should come in and give the assistance where possible. So in my second, in phase 2 of my orchard, I've already established 115 stools ambaye siko na varieties hizi za kufuata. Uganda Green, it has 3 lines of 10 stools each. Ng'ombe Giant, 3 lines of 10 stools each. Fear 18, 1 line of 10 stools. Geraldine Daka, I have 1 line ya 9 stools. Fear 17, 1 line of 9 stools. Plantain, 1 line ya 9 stools. And then Chinese Cavendish. All those, they make 115. I don't want to really give thanks to IBM. I managed to treat my seedlings, which I collected from Kari here. Kari, they gave me the seedlings at a rate of 100 shillings each. I planted them in February. They look fantastic in the farm. Zingine saa hii zimenipita the height. And then I have another farmer who gave me Uganda Green seedlings. Mzee, huyo mzee amesimama. Huyo mzee ako na orchard kubwa sana kuliko mimi. Lakini nilifutwa kwake nikaenda kununua hizo seedlings za Uganda Green, which are doing very well. So my farm, I can say it is under observation to really see whether the IBM can be able to sustain the nematodes. Thank you so much.
Thank you, thank you, Bwana Omoke. I want to welcome the third speaker, our distributor who is within. Please, if you don't have a mask, you can raise your hand because we are observing COVID protocol. There is a mask somewhere there. So please, you can just bring, I'm seeing our chief, you can just bring the box at least for those people who don't have mask. But ukifika hapa mbele, utatoa tu mask, you talk, and then unaiweka. Ili at least ukionekana kwa picha. Hata mimi sikuambia jina kwanza kwa sababu nilikuwa nimeweka mask. Somebody with mask, there is no need of introducing yourself, we will not know you. But ukiitoa mpaka utuambie you are who, so that we recognize you. So I want to welcome our distributor at least to come and please give us, is he around? Is he around? Our distributor? Okay. When I'm told he's not around, so what I can do, msichoke sana. I want to welcome from the ministry. Nataka niwakaribishe, lakini naona ni kama wakulima wamechoka na ndio wameingia. Just a brainstorming, a brainstorm. If you have got 6 oranges in a bucket, let me use banana. Now we are promoting banana. Mazao Sustain, Real IPM. If I'm having 6 bananas in a bucket and you have collected 2, how many bananas do you have? Carry your hands. I just want 3 people. No. How many bananas do you have? Yes. You have 2. But unaona tumeanza 4. Eh? How many do you have? Asanteni sana. Naona kama watu wako active wanaangalia. So from that point, let me welcome the Director of Agriculture, and then County Director of Agriculture will welcome the Chief Officer of Agriculture. Please, we have got a camera here. Unaweza kaa ili ukizungumza tafadhali. Unaweza itoa tu, utoa tu.
Sasa ni kutoa kabisa.
Utoe tu kabisa, sura ionekane.
Alafu ni kusanitize sasa mzuri.
So you just face the camera.
Thank you. Our chief guest, who is the chief officer today, the organizers of this program, from KALRO, IPM, ICIPE, and IITA, vile mmeambiwa, oh, kwanza na wakulima wetu, vile mmeambiwa, from the county government, Department of Agriculture, and we appreciate that in our presence we have our chief officer. Kwa hivyo there's a lot of importance attached to this activity. Vile mjuavyo, Kisii County na bananas, we used to be the leading producer of bananas, but we are still leading in certain aspects, which I will talk about. But up to the year around 2000, we were the leading producers of bananas in the county, in the country. But because we did not embrace bananas for export that are demanded by the world market, some counties like Meru, Murang'a, Kiambu, they overtook. And up to now, now we are around number 5, 6. We were number 1, but now tuko number 5, 6. But we have put in place strategies to address banana production so that we become number 1 again. As a county government, we are partnered with KALRO to introduce to our farmers those varieties that are demanded by the world market, that are good for processing. And we have done quite a lot in that we have now introduced to the farmers the ripening varieties. We have even those that are good for processing. Na kuanzia 2013 up to now, the county government imedistribute bananas more than half a million seedlings or plantlets. Na tukishirikiana na USAID KEBS, they also distributed more than 100,000. Na pia tuko na other partners who have assisted in giving out seedlings or suckers to the farmers. Na kuna other private nursery operators, wakulima wetu pia wananunua huko. Kwa hivyo mkiangalia mtaona tunaendelea kuinua kilimo cha ndizi. All those efforts yenye tumefanya imezaa, imeleta matokeo mazuri, kwa sababu kufikia sasa tukiangalia tuko na ndizi Lakini kuna jambo moja ambalo linaumiza wakulima sana sana, ni maneno ya magonjwa na wadudu. Na siku ya leo vile tumefika hapa, tumefurahia kwa sababu nematodes. Najua wakulima wajui, utaona nematodes kwa macho haionekani, lakini ndizi inaonekana imedhoofika. Kwa hivyo ile masomo ambayo tutapata hapa, jinsi ya kuzuia nematodes, weevils and generally how to manage our orchards, vile tunaweza kuangalia mimea yetu huko shambani ili tupate mazao mazuri. Unajua unaweza kuwa na shamba ndio, lakini upati ya kutosha kutoka huko. Kwa hivyo the husbandry, the management, hiyo utunzaji wa mimea yetu mashambani ni muhimu sana, na ningependa kupongeza wale ambao wameorganize hii event ya siku ya leo, kwa sababu hii itatusaidia tufikie ile lengo letu ya kuta mashamba yetu ambaye iko na mazao ya kutosha, na ikiwa na mazao ya kutosha, kwa hivyo upande wa chakula, kwa sababu ndizi ni chakula, tena ndizi ni pesa. Kwa hivyo tutakuwa tumeaddress maneno ya umaskini, maneno ya njaa na hata kuajiri wakulima wetu mashambani, kwa sababu kazi imekosa. Hiyo itakuwa ni kazi hapo kwa mashamba. Kwa sababu ya muda na mgeni wetu wa heshima anataka kukimbia, kuna function nyingine, ningependa kuwachia hapo ili nimwalike mgeni wetu wa siku ya leo, Chief Officer Geoffrey Mogire, na ningependa tumkaribishe kwa makofi. Moja, mbili, tatu. Karibu mgeni wetu.
Thank you.
Na kuna wengine wa agriculture wako hapa, ingawa sikuwa introduce, naona Makori pale, na kuna wengine nafikiria Chief Officer atatu introduce.
Thank you. Ningependa kuanza, I don't know whether to speak in English or to do it in Kiswahili, kwa sababu naelewa wakulima wetu wote wamesoma na wanaelewa yote ambayo tunanena hapa. Jina langu ni Geoffrey Mogire, nami ni County Chief Officer in charge of Agriculture and Cooperative Development in Kisii County Government. Na nashukuru kwa kutualika hapa na wenzetu ambao wametoka katika shirika la Real IPM wakishirikiana pamoja na hivi vikundi ambavyo naona hapa ni vinaitwa Musa, Isipe, IITA, NEM Africa and of course with the support of European Union. Na wafanyikazi wetu wote ambao wamefika kutoka kitengo cha Wizara ya Ukulima katika County Government ya Kisii. Nashukuru maafisa wangu kwa kunielezea juu ya hii field day leo, walinielezea jana na CDA akaniuliza kwamba nije tujumuike pamoja Na wakulima wetu na wageni ili tupate haya mafunzo ambayo yanafanyika leo kwa hii field day. Pili, ninapongeza kwa sababu tumeletwa katika site ambayo ni mzuri sana ya ukulima. Mnaona tuko shambani, shamba la KALRO Kisii, na tuko katika shamba la ndizi. Sasa mafunzo yanakuwa bora kwa sababu ni practical. Kwa hivyo nashukuru sana. Nilipoingia nilipata general manager wa Real IPM akiongea, na akaongea juu ya huu ugonjwa wa ndizi ambao unakata mizizi, alafu sasa mizizi ikiliwa pale chini, ndizi linafanya nini? Linaanguka. Na ndizi likianguka hatuna mazao. Na kama hatuna mazao, sasa hapo tutakuwa tunafanya kazi ambayo haina manufaa kama wakulima. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wakulima wenzetu. Nashukuru sana kwa sababu mnajua kupitia kwa wizara yetu, shirika la NARIGP ambalo liko katika ministry yetu na maafisa wetu wanaliendeza hilo shirika, waliwaita, waliwatambua, mkaja ili mje kupokea ya mafunzo. Nafurahi kwamba mko kwa wengi, na tena mko wa Kisii pekee, lakini pia tuko na wenzetu kutoka our sister county ya Nyamira ambao pia wanafanya ukulima wa ndizi. Vile ambavyo tumesikia kutoka kwa County Director of Agriculture Bwana Soire na maafisa wake ni kwamba kitambo hapo mbeleni tulikuwa tunafanya vizuri sana kwa ukulima wa ndizi, na pia tulisikia kutoka kwa mnenaji mmoja hapa ambaye alitutangulia hapa kwamba ndizi ya Kisii ndio inatafutwa sana kule nje, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Nairobi, wanasema ile ndizi ya Kisii kwa sababu ndizi ya Kisii ina utamu fulani, ina hata ikipikwa inapendeza, ukikula unasikia utamu wake uko katika hali yake. Ile supu yake pia ni nzuri, inanukia sawa sawa, unakula mpaka unasikia umekula ndizi, alafu mwisho unasema hii ni ya Kisii. Kwa hivyo, na hiyo ninajua ni ile variety ya ambayo imeitwa hapa Uganda Green. Mimi ningependa sasa tuachane na kutumia Uganda Green, wacha tutumie Kisii Green. Bwana Director na maafisa wetu wote, wacha watu wajue ni Kisii Green. Hiyo ndio iko, because tunataka kubrand hiyo na sisi tujulikane, hiyo ndio ndizi yetu kutoka Kisii. Kwa sababu na hiyo, na nafurahi sana kwa sababu mashirika yetu ya utafiti yamefanya utafiti na yameleta madawa ambayo yatapigana na magonjwa ya ndizi. Na mojawapo ya dawa ambayo, na madawa ni mengi, wakulima wetu, madawa ni mengi, lakini mojawapo ya ile dawa sasa ambayo imeletwa kuja kushughulikia magonjwa kama magonjwa ya ugonjwa wa nematode na pesticides hizo zingine, ni hii inaitwa Mazao Sustain, si ndivyo? Hii inaitwa Mazao Sustain. Sasa hiyo Mazao Sustain ndio utakuwa unaweka kwa ndizi yako, ndio inafukuza nematode, ndio mizizi sasa itakuwa inakatwa ili alafu mgomba uanguke. Mgomba si ndio unabeba matunda ya ndizi?
Sasa tukiweka hii dawa alafu tunahakikisha kwamba sasa ile Bwana Soire, ni minyoo ama ni nini ile? Mi naona sura yake inakaa kama minyoo nikiona kwa picha. Hiyo minyoo ya ndizi hiyo yenye huwezi ona na macho yako. Sasa hii ikipambana na hii dawa, ile minyoo inakufa, mgomba unakuwa na nguvu. Vile hii migomba ambayo nimeona hapa iko na nguvu, sijui kama wametumia hiyo dawa, na vile inaonekana strong ni kama hiyo dawa imetumika huko, sijui. Alafu sasa ikienda kutoa ndizi, ndizi inakuwa ya nguvu. Na ndizi ikikuwa ya nguvu, mazao itakuwa na mazao mazuri, inakuwa hata na sura nzuri, hata ukipeleka sokoni inaleta pesa ya kutosha. Unajua hapa Kisii tunazalisha ndizi ya kukula na ndizi ya kuuza, sivyo? Lakini sana ile kiwango tumefika kwa hao wakulima ambao wako hapa. Hawa ni wale wakulima ambao wamezalisha ya kutosha ya kukula mpaka hawana haja sasa na kukula. Sasa wanataka wauzie wengine wafanye nini? Wale ndio mapato ifanye nini? Iingie, tupate mapato. So na huo ukulima utafanikiwa zaidi ikiwa mtafanya kazi pamoja na maafisa wetu wa kilimo. Agricultural Extension Officers wako hapa. Pia tuko na kile kitengo kingine cha cooperatives, cooperative development. Pia mnafanya kazi nao pamoja, mnajiweka pamoja, mnajua vile mnatembea. Na pia nimeona kuna wakulima hapa ambao wako na seedbeds zao, nursery zao, na wanaendelea vizuri. So kwa hivyo sisi kama wafanyikazi wenu katika Wizara ya Ukulima, katika Wizara ya Kilimo Kisii, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono ili kazi yenu ionekane, mupate mapato mazuri ya kukula nyumbani na kupeleka kwa soko, na mengine yaende katika majirani, kaunti ambazo ni jirani zetu. Ingine tutume Mombasa, ndio watu wapate kununua, kula, nasi tupate mapato. Na hiyo ndio tunafanya. Nimeelezea tuko na hilo shirika la NARIG, tuko na hilo shirika hicho kikosi cha NARIG kiko katika afisi yetu, kimekuwa kikifanya kazi na nyinyi. Cooperative Development imekuwa ikifanya kazi na nyinyi kutoka kwa ofisi yetu. Agroprocessing, ile directorate ya agroprocessing imekuwa ikifanya kazi na nyinyi zaidi. Na pia haya mazao ambayo tunasema, mnajua kwamba serikali ya jimbo la Kisii ambayo ni ya Governor James Ongwae, gavana wenu, imekuwa ikitia bidii kujenga factory ya ndizi hapa ATC. Baadhi yenu mnaijua hiyo factory, na hiyo factory imeendelea, ile building iliisha, tumenunua machines na phase 1 hiyo machine imeingia. Hayo mashine yameingia, yameletwa na yule ambaye alishinda hiyo contract ya kuleta machine. Ingine ilitengenezewa hapa, ingine ilitoka Europe. Kwa sababu European Union ilikuwa imesema baadhi ya mashini ziwe zimeundwa hapa Kenya na zingine zitoke Europe. Kwa hivyo imekuja, nafikiria by mid next month, huu mwezi ujao hapo katikati tutakuwa tumeweka mashini, kila kitu tumemaliza. Wale ambao mmepita hiyo njia mumeona ile kazi ambayo inaendelea hapo. Hata tumeleta hybrid solar dryers tumeweka. Na hiyo line ya kutengeneza unga ya ndizi nayo ndio hiyo tunatengeneza. Ile nyingine ya kutengeneza wine ambayo ni line 2 itakuja baadaye, kwa sababu huo ni mradi mkubwa wa pesa nyingi. Hatungeweza kutengeneza flour line tena tutengeneze hiyo ya wine. Sasa tuliona tuanze na ya flour, kwa sababu flour ikitengenezwa tunaweza nunua tupike ile ndizi, mnajua vile tunapika, ama tunaweza changanya unga mahindi na unga ndizi tupike na ule.
Na pia hiyo ndizi inasaidia hiyo chakula ya mahindi ya ndizi pia inasaidia wamama ambao wananyonyesha. Mnajua hiyo ndizi inasaidia kuwe na maziwa nyingi. Kwa hivyo pia hiyo market ya ndizi itakuwa mzuri. Kwa hivyo tukisustain, tukitumia hiyo sustain hiyo dawa ambayo imeletwa ya kupigana na nematodes, alafu tuwe na mazao mengi. Najua wengine tutaanza kusema sasa ndizi itakuwa nyingi, hata imekuwa nyingi, bei imeharibika. Hapana, tutaenda kuwa na market nzuri, na market hiyo utakuwa unapata pesa, unapeleka pale kwa factory, unalipwa labda kila Ijumaa, unapata pesa yako kwa simu. Hayo ndio maono ambayo tuko nayo na tunatumai yatafanikishwa na tunaenda kuyafanikisha sisi wenyewe. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, nyinyi tia bidii kwa ukulima wenu na ukulima una mapato. Kwa hayo mengi ningependa niachie hapo, na washukuru sana, na nashukuru hili shirika ambalo limetia bidii likaja huku kufunza wakulima wetu. Tunawashukuru, we don't take it for granted. Kwa hayo mengi nasema asante sana.
Asante, asante. Nilikuwa nataka
Na najua kwamba MC anatupeleka vizuri, lakini kuna maafisa wetu hapa wa kilimo ambao wanafanya kwa ofisi yangu na tena ndio wanafanya wanahudumia wakulima. Ningependa waje tu mbele, kujeni nyote, kuja tu tupiwe picha tena tuseme ndio mjulikane, mtambulike. Yeah, kujeni mbele. All the government officers who are here.
From the Ministry of Agriculture.
Yes. From the ministry, yes. Very good. Najua mlitoka kote.
Wanaweza face your camera.
Okay. Na Benson ako wapi? Benson Mulei, najua Mulei, kuna afisa wangu pale nataka akimbie huku, na yeye huwa anakuwa chap chap kwa sababu anatembelea wakulima. Unaona vile anakimbia, hata amezoea kukimbia ndani ya farms kuongea na wakulima. Yes. Yes, huyu ndiye, hawa ndiye maafisa wetu. Kwa hivyo ningependa tu wajitambue wao wenyewe, waseme penye wanafanya kazi maeneo yao, na kuna wengine ambao hawakufika leo, lakini muwajue tu na muwaombe namba zao, ikiwa una shida fulani wanaweza kukusaidia. Put it on.
Yes, all protocols observed. Hamjamboni. Kwa majina naitwa Karen Okari, natoka kwa sub-county ya Bonchari, kitengo cha kilimo. Real IPM, Mazao Sustain. Thank you.
Thank you.
Office of the Chief Officer of the CDA and my colleagues na wakulima na the stakeholders today here. Na wasalimu nyote, hamjambo.
Hatujambo.
Mimi majina yangu naitwa Jared Makori. I'm the Sub-County Crops Officer, Bobasi Sub-County. Asante sana.
Thank you.
Nami naitwa Nathan Soire, County Director of Agriculture. Nilikuwa nimeongea, asanteni sana.
Asante CDA.
Real IPM,
Mazao Sustain.
Mazao Sustain. Yeah, kwa majina mi naitwa Kisi Njongaga, County Director of Administration in the Office of the Chief Officer. Mimi ni msaidizi wake, mi nabebea mfuko akitembea. Kwa hivyo nikiwa hapa hata mi nimefurahi mambo ya mandizi, tume grow kwa bananas. Tumekula bananas, bananas zimetupeleka shule. Kwa hivyo tukiwa hapa we are very proud and what you have done is very wonderful. Thank you so much.
Okay, our chief officer, all protocols are observed. Real IPM, Mazao Sustain.
Asante. Kwa jina naitwa Mutiso Mulei, nafanya kazi na idara ya kilimo. Mimi ni naibu mkurugenzi wa mimea katika Kisii County. Na niko na furaha kukutana na wakulima na hawa wadau wengine. Bwana Chief Officer, wakulima wengi hapa tumefanya kazi na wao kuanzia huko pande ya Bomachoge Borabu, huko Bobasi etc. So ni wangu na tuko pamoja, tuweke bidii, ndizi tuzalishe kwa wingi, factory iko pale inangojea ndizi. Asanteni.
Asante sana Musketi.
Kuna wa mwisho?
Sasa kuna wa mwisho.
Yes.
Oh, alichelewa. Yes. Hawa ndio mnafanya kazi nao.
Our chief officer, directors, agricultural officers, wakulima mjambo. Kwa majina naitwa Enoch Abaka, nafanya na mradi unaitwa NARIC. Unfortunately, NARIC is not covered in the Bomachoge Borabu, but by extension, the PO inafaidika, Bwana Chief Officer. Thank you so much. Karibu sana mpate mafunzo.
Yes, asante sana. Before you sit, hawa ndio maafisa ambao wamepeana kutoka kwa serikali ya Governor Ongwae, tumepeana ndizi nyingi, zile plantlets over half a million. Wamekuwa wakifanya kazi nanyi. Even as I speak, ni jana ama ni juzi tulikuwa tunapeana zingine. Tulianza jana, hata mnaendelea kupokea kule mashinani. Na ni kwa sababu tunataka tuongeze, tuchukue position yetu number 1. Na hatuwezi chukua position yetu number 1 kama hatuwezi kupigana na hizo diseases ambazo tumesema. Ndio sababu tumeletewa hii dawa inaitwa namna gani? Inaitwa namna gani? Mazao Sustain.
Sustain.
IPM ni kampuni yenye imefanya utafiti, lakini dawa inaitwa
Mazao Sustain.
Hiyo sasa tukitumia mazao yetu yataongezeka na yatasimama imara and all will be well. Mwisho mimi ningependa kuuliza, mnaona tuko hapa na maafisa wetu wote. This is a manifestation of the seriousness with which we handle matters agriculture and how deep and profound we hold our farmers and our stakeholders like this company that has brought us here. Hatuchukulii mzaa, tunafanya kazi yetu kwa ushirikiano na kwa uzito. Sasa ningependa kuuliza wapi general manager wa Real IPM? General manager, now that you are here, hapa Kisii tuna shida moja katika ile sweet banana. You know, si mnajua sweet banana yetu? Ile sweet banana ambayo ni signature yetu ya Kisii. Inaitwa Wanjare cake ama Bonchari cake. Hii ilikuwa imepigwa picha hapa lakini sijui kama ndio hii. Hiyo ndizi ni kale kadogo kadogo kanono katamu. Mnakajua? Kana sura mzuri na ni katamu sana, kanaitwa sweet banana. Kuna ugonjwa imeingia hapo inaitwa
Panama. Fusarium Panama disease.
Inaitwa namna gani?
Panama. Panama disease.
Panama disease. Hiyo imehangaisha hawa wakulima na hiyo ndio iko na mazao mazuri sana. Sasa sijui kama mnaweza shirikiana tena na haya mashirika ambayo yamesupport, mfanye utafiti, msichoke, kwa sababu hatujapata dawa. Msichoke, mtafute, mkipata ile market yenu ya hiyo dawa itakuwa hapa Kisii, ama namna wakulima. Mnakubalia hiyo ifanyike? Mna support kabisa? Hebu nione kwa mikono, General Manager. Unajua watapeleka ujumbe kwa sababu hiyo imesumbua sisi sana, na hiyo ndio ndizi tunapenda. Kwa hayo mengi na machache tunasema shukran.
Na Nasambu aongee juu ya hiyo.
Yes.
The progress she is making in research.
Yes.
Nasambu.
Nasambu ako wapi?
She can talk about research, senior researcher on bananas.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kuja, kuja, kuja. Najua tumechukua muda kidogo, lakini it's because we are excited that you have done a good job. Sasa kama mlipata Mazao Sustain, hii ingine ndio.
Hello. My name is Nasambu Okoko. Saa hizi ninasimamia Ndizi Kenya na pia tunahusiana na Musa Africa Na hii ndizi yetu ya Kisii, Bwana Chief Officer, tumeshirikiana na watu wengi na pia KALRO kama kituo cha utafiti Kenya mzima imefanya kazi sana. Sisi ndio tunatengeneza teknolojia na kutengeneza hiyo teknolojia. Okay. Yeah.
Kuja tu hapa, mimi ndio nimemuita, nakwambia.
Okay, asante. Tukifanya utafiti, kitu ya kwanza tunatengeneza teknolojia. Na tukifanya namna hivyo, saa hizi mwenzangu the deputy center director ataongea baadaye, lakini tuko hapa na ndizi bora ile tunasema ile clean banana planting material. Na leo tunashukuru sana Real IPM na kukuja hapa kwa ajili sisi ndio tunatumia hii madawa yao ya mazao sustain. Tutaonyesha demonstration na tunaanzia na mbegu bora. Tukianza na mbegu bora, wakulima, utakuwa na mazao bora, utakuwa na pesa kwa mfuko. Lakini vile ninaongea namna hivi saa hizi, Bwana Chief Officer, I am or I have retired. Lakini nikiretire namna hivi bado nitafanya kazi.
Tutatumia wewe
Kichwa imeretire pia.
bado.
Bas, sasa ninashukuru KALRO kwa nipea kazi miaka 39, 39 years and 3 months. Na niko na wakulima hapa. Vile Bwana CDA alikuwa anasema, KALRO imepeana zaidi ya ndizi 5,000 ile clean planting material. Na pia sisi ndio tumetrain wakulima na tumetrain extension staff. Hao wote ni wanafunzi wangu, including Mlei. I think so ile ndio nini. Sasa vile nikienda nyumbani tutaendelea kushirikiana.
Sweet banana.
Na hiyo sweet banana saa hizi tuko na a new type inaitwa Kisii Sweet. Ni nono kiasi, the GT, lakini sisi kutoka KALRO tumeichristen Kisii Sweet. Ni mzuri sana, unaweza kupata zaidi ya kilo 20 ukitengeneza vizuri. Sasa ile kitu tunasema wakulima, tafadhali mkitoka hapa mhakikishe mmepata namba ya maofisa wale ambaye mimi nawacha kwa ofisi, wataendelea kumhudumia. Na mimi mwenyewe sio mbali sana, niko tu hapa kwa mpaka ya Kisii na Homa Bay County, bado nitamhudumia, niko tayari. Na wakulima, ninaomba wakulima wangu wasimame. Kama unajua umefanya na Omong'ina Kerubo, simama. Hawa ndio wachache. Fred tulifanya naye hapa na anaendelea na kazi, bado ninafanya mentoring. Bokimonge kuna group tumesaidia sana, saa hizi wako na macro propagation bado wanaendelea. Na huyu mkulima ninasema asante sana nyinyi wote mko hapa, na Bwana Chief Officer tuko na wewe hata vile naenda namna hivi. I'm the chairperson of the banana value chain in Kisii County and also Nyamira County and Homa Bay County. Bado tuko pamoja na Kisii, tuko na 4 counties ile under Kenya Climate Smart Project, lakini Kisii County hata ikiwa namba 6, hata nikiwa nyumbani itarudi namba 1. Kwa ajili ya factory itarudi namba 1. Wakulima mmekubali? Tunataka Kisii County kuwa namba basi. Mbuya muno sana, Nyasaye amsesenie. Mbuya muno.
Mbuya mono Mong'ina Kerubo, thank you. Lakini ingawa tumeleta hii GT Apple banana which is also sweet, Kisii sweet. Mimi bado niko na interest kwa ile sweet banana ile. Mnajua ile? Si hiyo ni mzuri zaidi. So we don't want to lose it. Na mimi nataka Kerubo, you are a researcher. Even as we improve this one, we still know ile ya kwanza ni tamu zaidi. So pia ndio tunataka hawa you researchers muendelee kuangalia vile ambavyo tutasaidia ile the original one, because it's really sweet, it's good and it's cute. Thank you very much.
Kabla hujakaa, tunashukuru sana our chief. Naomba tu msimame na hapa ili wapige picha itoe ile background ya banana, at least keep some distance, you can join them na madam. Saa zile wanaendelea kujipanga, Nataka tupigie the team makofi ingine sio ya kawaida. Nikisema moja mnapiga. Wangapi wanaweza hiyo? Haya. Hapo tu muache space kidogo ili apate picha. Okay. Haya, ndio hiyo makofi inakuja. Moja, mbili, tatu. Asanteni sana. Nataka asanteni sana, nashukuru. Okay. Ameomba msamaha, anaenda katika function nyingine. Tunashukuru sana the Ministry of Agriculture kwa kujitolea kupata muda wao mwafaka. Wamekuja, wamerepresent the county well. Hata mimi nikikuwa mimi natoka ile upande mwingine, nakaa Homa Bay. So madam ndio jirani yangu sasa. Na ndizi ya kutoka Kisii ndio ndizi tamu zaidi. Hata nikigrow size in the entire Western, that is Nyanza and Western, Kisii is still leading. So msife moyo. Sisi huko kwetu hatuwezi panda ndizi, so tutawategemea. Even currently, the vegetables that we are using in Homa Bay comes from Kisii. 90%. Inakuonyesha huko tunafifia kidogo, ukulima iko chini. So thank you for that. Naona kama watu wanachoka, nawaomba msichoke sana. Nilikuwa nataka nikaribishe Deputy Center Director from KALRO, pia tuelezee kidogo Mr. Kidula. Karibia. At least atu brief na tena atukaribishe because yeye ndio tumehost. Sisi ni wageni, hatuna kwetu. So welcome, Mr. Kidula.
Thank you very much. Thank you very much. First, ama before nianze kuongea, nitaomba msamaha tu kukua hapa wakati mlianza, ni kwa sababu tuko na wageni pia hapo nyuma yenyu, institute yetu ya food crops wako hapo, wako na mkutano, so tulikuwa tunawashughulikia. Hata kwa niaba ya mkubwa wetu center director ako hapo kwa mkutano, ndio sababu hangekuwa hapa. So hata kama tuko wakaribisha, naona mmekaribishwa, lakini kulikuwa na timu ilikuwa ina organize, so tunasema karibuni. Ya kwanza ni kushukuru Real IPM na hawa stakeholders wengine ambao wamefanya hii mkutano imekuwa vile iko, inakaa kama ni field day ya KALRO kwa sababu tuko kwa KALRO grounds na tunatumia KALRO grounds. So tunawashukuru sana kwa kutuongezea value ya kuja kutrain farmers. Sisi kama KALRO tumefanya kazi mingi sana kwa ndizi, vile Madam Nasambu alisema, na Nasambu ndio amekuwa akifanya hiyo kazi, na kazi tumefanya sana ni kuhusiana na kusupply mbegu ya ndizi. Tuna supply ile ya tissue culture, tule tudogo seedlings, na pia tuna supply suckers. Alafu la pili tuna train farmers vile kutengeneza suckers mzuri, to clean them so that when ukipanda ni njia moja ya kuzuia hizo nematodes na magonjwa mengine. So hapo hiyo ndio kazi tunafanya. Alafu pia tuna train farmers kwa kuproduce suckers mingi kutoka kwa suckers ndogo ambayo Nasambu alieleza, suckers multiplication. So kuna njia ambayo pia tunatumia ya kufanya hivyo. So hizo ndio kazi ambazo tunafanya hapa. Alafu sisi na chief officer na county government tumeshirikiana sana kwa mambo ya ndizi, Nasambu is in the value chain. Thank you very much. So tunashirikiana sana na county government kwa maneno ya ndizi. Tunajua banana ni priority value chain yao moja, na tuko huko, tuko kwa hiyo mikutano, tuko kwa mipango yote. Halafu pia sisi hapa hii ndizi ndio source of income. One of the major source of income ya KALRO.
Tunatengeneza pesa hapa, tunauza na tunangojea hiyo factory sana. Si wakulima peke yao wanangojea factory, hata sisi hii ndizi zote hapa tunangojea factory ikuwe tayari, kwa sababu iko tu hapa chini. Wale ambao hawajui iko tu hapa chini. Tunangoja ikifika ama ikikuwa tayari, na tukue na soko ya kuuza bananas huko. Katika hii mradi wa ndizi tumekuwa na challenges mingi sana. Hata sisi kama researchers pia tunakuwa na hizo challenges za nematodes, tumejaribu za winds, storm, people don't talk about that so much kwa sababu it is natural, but pia hiyo inatusumbua sana hata sisi, hata wana research tunajaribu sana kuona vile zitasimama vile zimesimama hivi, lakini bado tunakuwa na challenges. So vile Madam Nasamba alisema, Nasambu bado ako hapa karibu, hata kama ameretire, hata sisi bado tutamtegemea kama institute. Na pia wakulima mko na namba yake, just feel free, atawasaidia katika hii kazi ya ndizi. Alafu pia nauliza wakulima, mkitaka mkuwe na ndizi safi, mtafute mahali clean seeds inauzwa, kwa sababu usipotafuta clean seeds na upande kama eka moja, unajua ni kubeba kama ugonjwa kutoka mahali umetoa unapeleka kwako. So hiyo itakuwa hasara kwa sababu hakuna kitu utapata. So hiyo ndio tungehitaji sana wakulima, kwa sababu ndizi mzuri inaanzia kwa seed. Usipopata seed mzuri hakuna kazi unafanya. So tuko hapa, kuna officers wengine wamebaki na Samba ametrain. Ukitaka ndizi mzuri, seed clean, I mean, clean seed, wanaweza kukueleza, wanaweza kukutrain vile unaweza kufanya hivyo. Halafu sisi tunajivunia sana ile group ile Nyangorora. Sisi ndio tulianza nao wakiwa tu group, farmers group. Na saa hii we are very happy kwa sababu tunaona they have products. So sisi ndio tulianza nao small group, but kwa sababu ya bidii yao na kuendelea kushirikiana na sisi tunashukuru sana na tunawapongeza zaidi mpaka mahali wamefikia. Na kuna kitu tu nilikuwa nataka kueleza lakini chief officer alitoka, ni mambo ya marketing. Tulikuwa tunataka kama wangesaidia hapo sana. Marketing ya ndizi, storage, I think they must be working on that, na pia transportation. Nafikiria njia yetu tuna transport ndizi si mzuri sana, ya kujaza tu kwa lori, tunafinyilia, zikifika mahali zinaenda huwa zime lose value kidogo. So I think tukishirikiana na county government tutaona vile tuende tuangalie mahali pengine watu wana transport ndizi yao namna gani, watu wana store namna gani, marketing tunaweza kupata namna gani, kwa sababu hawa wakulima ukiwapatia marketing watatoa ndizi, ukiwapatia marketing watatoa ndizi. So la mwisho kabisa, ningependa kushukuru hawa wakulima ambao wako hapa, kwa sababu hao ndio wamefanya tuko hapa leo. Wamekuja kujifunza na tuko na imani wakitoka hapa pia nao wataenda kufundisha wengine, kwa sababu hata ukifundisha wakulima watano, ukienda uongee na watano huko mahali huko, mwambie nimepata mazao sustain na hii dawa itafanya ndizi yako isianguke ovyo ovyo, utapata mazao mazuri. I'm very sure naye atakuwa amepata hiyo story ya hii mandizi. So mimi nitawahimiza sana, mkienda huko unaonyesha wakulima, unakuwa na hiyo, unaonyesha mkulima, hata unaweka kibanda hapo kidogo ya kusema hii natumia mazao sustain kufanya ndizi zangu zikue vile ziko. So for Real IPM, we feel very honored for you choosing our grounds for this activity. Because of the meeting and is the host, we are all together in this. So kwa hayo machache nimesema asante sana, na tuendelee kukua na hii mafundisho kwa hii masiku zijao. Asante sana.
Asante. Makofi ingine. Mbona mnapiga makofi kama mmechoka? Eh? Wanasema Retired but not tired. Eh? Hiyo nimepata kwa madam hapa. Ukiretire ile ujuzi iko tu hapa. Sisi tunajua ukifika 55 years, so wewe umeretire, unaenda tu nyumbani, unaongoja tu siku yako ya kifo. Na siku zinaendelea, Mungu naye anasema kula ingine 20. So ulikuwa umetarajia 55, wewe umeisha, Mungu akakuongeza ingine 30 juu na hujatusaidia. So madamu hata ukiretire, hiyo knowledge iko hapo. Endelea tu kutupatia tu mpaka dakika ya mwisho, Mungu mwenyewe amue, lakini wewe endelea tu kutupatia kazi. Naomba msimame tu kidogo, mstretch. Watu wamekaa sana. Eh? Watu wamekaa sana hata wamechoka. Jinyoroshe tu kidogo. Haya, alafu tuketi tena. Brainstorm, brainstorm moja. Mazao Sustain, Real IPM, Real IPM. How many numbers are there in alphabet? Yes? 26. Mwingine? How many numbers are there in alphabet? 26. Wangapi wanasema ni 26? Wrong. Kila mtu ameanguka leo. Yes, mzee. Moja, wrong. How many numbers are there in alphabet? There is no number. Thank you, mzee. Naona akili bado inafanya. There is no number in. Haya, tukiendelea nataka nimkaribishe sasa from Mazao Sustain mwenyewe, the real IPM. I want to welcome Bwana John Katila at least to give us more brief. Yeye sasa ndiye atatuelezea what Mazao Sustain is, the agronomy part of it, the scientific part of it, and then if there is any question, we will give an open forum. Again, he will answer all the questions. Sasa yeye ndio jibu, suluhisho. Wanasema kiongozi akizaliwa, watu wanasema huyu ni mwenye tunajua tu hapa, hata hawezi kuwa kiongozi, lakini vile anaendelea, akishatoka ndio wanasema haki alikuwa kijana yetu, huyu alikuwa tu wetu. So leo Mazao Sustain imekuja na hapa, imezaliwa hapa. Mkiifukuza msije mkasema ati alikuwa tu hapa tukiiona. Karibu Bwana John.
Asanteni, asanteni sana. Habari yenyu? Habari tena, habari tena. Tunajua kuimba, tunajua kuimba. Kuna wimbo kwa Kizungu, sisi ni wazungu pia, inasema, "I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me." Tunaijua hiyo kuimba? Si tuimbe kidogo. Haya, 3, twende. Fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. If you follow me, I will make you fishers of men if you follow me. Hey, si mjipigie makofi. Asante. So, nataka kuwa very brief na kabla sijaanza, si tumeimba? Si tumejua wimbo? Wangapi wameandikisha pale?
Kama wewe ni men, kama wewe ni mwanaume umeandikanga M, si ndio? Kama wewe ni mama umeandika F. Sawa sawa? So nataka ka assignment kidogo tu tufanya fanya haraka ili tuokoe time, si ndio? Good. Wakati tunaimba I will make, si ni M? Wanaume wote mnasimama. Tukianza fishers, wanaume mnakaa, F wanasimama. Kama wewe ni M na unasimama kwa F, tutachunguza maneno yako. Tuko pamoja? Haya. Tumeelewa hapo? Mahali pa M wanaume tunafanya nini? Chumalo. Mahali pa F wamama tunafanya nini? Amuka juu. Sawa sawa. Haya, si tuanze kuimba. I will fishers of men, fishers of men. Kuna M amesimama kwa F. Ako na shida gani huyo? Masikio na tabu. Turudie ya mwisho. Haya, twende. 3, sing. I will make you fishers of men if you follow me. Asante, asante. Thank you so much. Nataka kila mtu aangalie pande hii sasa. Tuko pamoja? Tusome ana kwa ana mkinitazama. Nimeona mmesoma sana kupitia zile runinga. Sasa mnitazame. Mazao Sustain, Real IPM. Asante. Kwa majina naitwa John Katila. Nafanya na Real IPM, afisa wa nyanjani, nikiwa msimamizi wa magharibi mwa nchi ambapo inabeba mpaka Kisii. Tuko pamoja? So leo kampuni ya Real IPM ina bidhaa nyingi ambazo tunaziuza kwa wakulima kwa minajili ya kutunza mazingira, kwa minajili ya kutunza afya zetu na kwa minajili ya kukuza udongo. Hii Kisii yetu si kuna kasoro kidogo na udongo? Kwa sababu kuna wadudu ambao wameingia, tukipanda mimea kadha wa kadha hazifanyi vizuri. Pia inachangia na ule utumiaji wa kemikali kwa wingi. Tuko pamoja? Inaua ile kitu tunaita virutubishi hai ama ile beneficial microbes kwa mchanga. So kampuni ya Real IPM, jambo la kwanza tunaangalia kabla hata tujaingia tuone hii ndizi yetu inakaa namna gani. Tunaangalia ule udongo wetu tujenge urudi katika hali yake ya kiasilia, ama tunasema ile hali yake ya zamani. Tuko pamoja? Chief officer wetu ametuambia zamani kulikuwa na sweet banana, lakini siku hizi hakuna. Ni environment imechange ama ni mchanga imeharibika? Mchanga imeharibika. Real IPM tunataka kurekebisha ule udongo. Na tutarekebisha kivipi? Tumeleta suluhisho ambazo zinatusaidia, tunapigana na ugonjwa, tunapigana na wadudu pasipo kutumia kemikali. Tuko pamoja? Sisi afya zetu zinakuwa sawa, udongo wetu unakuwa sawa, na mavuno yetu yanakuwa sawa. Kwa nini tuendelee kukula kemikali? Si tupunguze jamani? Ama namna gani? Haleluya. Leo hii tumekuja ili tuweze kujifunza mafunzo yanayohusikana na ndizi. Kwa sababu sisi kilimo chetu kila boma ukitembea utapata kuna ndizi. Na mara nyingi utapata tuko na yale magonjwa ya ndizi yanatusumbua, lakini kwa sababu hatuna ujuzi wa kuyatambua, hatujui kama ni magonjwa yanatuangamiza ama ni hali tu ya anga imesababisha. Tunapoangalia Tunapoangalia kwenye hiki kibandiko, kila mtu anaona ama iko mbali sana? Huwa tunaona hii kwa mashamba zetu, halafu tunasema ni nini? Ni Ugonjwa, si ndio?
Ugonjwa.
Kuna mtu shamba lake linafanana hivi, si ndio? Na kuna mtu shamba lake linafanana hivi, na wote wako wapi? Wako wapi? Hapa Kisii. Kwa sababu gani? Kuna utofauti katika aji na katika ile hali ya kupigana na wale wadudu wanaoleta ugonjwa kwa mchanga. Tuko pamoja? Leo hii tunakuja kujifunza kuhusu bidhaa ambayo mojawapo ya bidhaa zetu tunaita Mazao Sustain. Mazao Sustain ni dawa ambayo inatusaidia kupigana na nematodes kwa mchanga, na pia inatusaidia kupigana na ule ugonjwa ambao unaletwa kupitia mchanga. Namaanisha nini? Nematode hazishiki ndizi peke yake. Nematode haziangamizi huu mmea unaitwa ndizi peke yake. Unaangamiza nyanya, managu, sukuma na gani ingine? Mahindi kwa kiasi fulani, lakini si sana. Zile horticulture crops. Sawa sawa. Tunaona sometimes mizizi ya mimea ina vitu kama uvimbe uvimbe. Huwa tunaona hiyo shida. Hiyo ndio shida tunaita nematode. Pengine mmea ukishakuwa mkubwa hivi, utaona kwa dalili ya yale majani yanapoanza kunyauka. Sawa sawa. So hiyo shida imekuwa ni shida kubwa. Ndio maana tunaona kando na kuwa kwa ndizi inaathiri pia mimea zingine. Ndiposa tumekuja na hiyo suluhisho ili tuweze kuokoa pia mimea zingine ambazo tunakuza, tuweze kuanza na shida kuu ambayo ni ndizi. Kwa sababu hawa wadudu aina ya nematode wanapenda mimea ambayo mizizi yao ni kubwa kubwa ama ni nono, na mojawapo ni ndizi. Tuko pamoja? Kwa sababu tumeiweka katika ile hali ya kui-entertain ama kufanya isambae, ndio unapata pia nyanya zetu hazifanyi vizuri. Hapa tunapanda nyanya, Bwana Mulei, kidogo sana. Unapata hata ile managu ambayo tulikuwa tunazoea kupanda tu inamea yenyewe kwa shamba, saa hii tumenunua mbegu kwa Agrovet, tunakuja tunaweka, inaanza kubadilika rangi, inakuwa yellow na ingali kidogo kidogo, kwa sababu kuna mchipuko wa wale wadudu tunaita nematode ambao wanasababisha ugonjwa ambao tunaita Fusarium kwa mimea. Tuko pamoja? So hiyo dawa ambayo tunazungumzia ndio hii. Hii ndio dawa tumekuwa tukisema Real IPM, Mazao Sustain. Sasa dawa yenyewe ndio hiyo. Sawa sawa. Kwa wale ambao wameitumia wameijua, na kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuitumia, sasa ndio hii tumepatana nayo. Hii ndio suluhisho, imefanyiwa utafiti na wakulima wameitumia na wana ushuhuda yao juu yake dhidi ya ile tunaita nematodes kwa mchanga. Na wakati tunapigana na nematode, tunapigana na hiyo Panama na tunapigana na hiyo ugonjwa mwingine sitaki kusema. Tuko pamoja? Inapigana na ule ugonjwa unaoletwa na mchanga. Hii dawa imetengenezwa kwa aina mbili ama kwa mifumo miwili. Kuna ile ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa maji na ile imetengenezwa kwa mfumo wa mafuta. Tuko pamoja? Hii ambayo nimeshika imetengenezwa kwa mfumo ya mafuta. Wakati unataka kutumia hii dawa kwa ndizi zako, mwanzo kama ni mkulima anzilishi ama umenunua zile seedlings, unaenda kupanda. Si tunajua kutengeneza shimo ya ndizi? Tunatengenezanga mita 10 kwa mita 20 shimo moja, ndio? Kumbe hamjalala. Kumbe mko macho kabisa, si ndio? Tumetengeneza shimo letu liko sawa sawa. Tumeleta mbolea mboji.
Tunajua mbolea mboji ni nini? Compost, ile manure, na ile tumeitengeneza imeiva vizuri, sio kuoza, imeiva vizuri. Tumechanganya kwenye lile shimo. Tuko pamoja? Kutokea hapo tuna mbegu zetu zile ambazo tunataka kupanda za ndizi. Unatengeneza mkorogo wa dawa mililita 20 kwa mililita 20 ya maji, ama mililita 1 kwa lita 1 ya maji. Unamwaga kwa zile tunaita hizo ni sockets, hizo tubes. Tafadhali naomba one seedling. Ndizi zetu tukipanda zinanunuliwa kwa tubes ama ni zile tumerokota rokota tu namna hii, zinakaa namna hii namna hii? Ziko namna hii? Tuko na uhakika jamani? Tunachimba kwa jirani, tunaweka. Asante. Kuna wale wanatumia hii na kuna wale wanachimba. Tuko pamoja? Wakati unatumia hii, unamwagilia dawa yako hapa. Wakati umefanya mkorogo, unachukua mililita 100 ya ile mkorogo, unamwagilia hapa na unaiachilia inyonye vizuri. Tuko pamoja? Lengo kuu likiwa mizizi iweze kupata hiyo dawa kikamilifu. Sawa sawa. Tunafanya kitu inaitwa root guard ama root protection kabla uende upande. Hata kama kuna wale wadudu ambao wako kwa huu mchanga ama tutawapata kwenye shimo letu, tayari tumezuilia mizizi yetu haiwezi pata shida. Manake hawa wadudu ambao wamechorwa kwa hii picha, mkiwatazama, wanapitia mizizi, wanatoboa mzizi na kuingia na kufanya makao kwa mizizi. So yale madini kuchukuliwa kutoka kwa mchanga hayawezi pata mishipa ikiwa laini. Itapata mishipa ikiwa imeziba kutokana na kule kuwa na wale nematodes kwa mizizi. So unapata hiyo ndizi badala ikue inaanza kudidimia mpaka inakwisha. Tuko pamoja? Kwa wale ambao tayari ndizi zao ni hivi kubwa kama hizi, kwa kilimo cha ndizi tunaambiwa kila wakati nini? Tunafanya thinning, tunapunguza ili tubakishe idadi kamili ambayo ni ndizi 4 ama 5. Tuko pamoja? Wakati tunafanya hiyo thinning, kuna zile ambazo tumezikata, zile shoots, suckers tumekata. Hiyo suckers imetokea kwa ndizi yenyewe, the mother, ama imetokea kando? Imetokea kwa ile mnaita namna gani? Nyinyi kwenyu mnahitaje? Egetenga. Imetoka kwa ile egetenga yote, ndio hizo zote zinatokea hapo. So tunakuja, kama hatuna ile tunaita desuckering tool, tunatumia kijiti tu. Mahali tumekata tunatoboa shimo, inaenda mpaka ndani. Tunachukua dawa yetu tunamwagia hapo. Hiyo itaingia kwa hiyo egetenga yote. Tuko pamoja? Itasambaa kwa kila sehemu. Tuko mahali pale? Tumeelewana jamani? Kwa wale ambao wanatoa seedlings zile ambazo tunakata kwa jirani tu namna hii na tunaenda kupanda, nina swali. Huwa mnakuwa mmeangalia, mmedadisi kwamba mahali mnatoa hakuna ugonjwa, ama nyinyi ni kuona ndizi mzuri na kukata? Na kama huyo jirani ako na ugonjwa, wewe unakata sababu umeona ndizi ni kuu, wewe unakata kwake, unaenda kwako mahali hakuna ugonjwa, umefanya nini kwa shamba lako? Utasema shida iko na nani? Mchanga ndio shida ama wewe ndio uko na shida? Lakini ukweli wa mambo, wewe umeleta shida kwa shamba. Tuko pamoja? Ndio maana ni vizuri kila wakati, kama unaona ni vizuri ukate, uende utoe ile suckers kwa jirani ama kwa rafiki, ama kwa yule mtu ambaye unaona shamba lake ni nzuri. Tuko pamoja? Tuko na haya mashirika kama KALRO. Wako na wale wakulima ambao wanajua kufuatilia. Tuko na Wizara ya Kilimo. Tuko na wale wakulima ambao wanajua kufuatilia management practices za ndizi. Usiende kwa mkulima yeyote. Tuko pamoja? Anaweza kuwa jirani yako mnapendana sana, lakini ugonjwa haijui ujirani. Tuko pamoja? So tusizoee sana kutoa zile suckers. Zile suckers ndio kwa njia moja ama nyingine zinasambaza nini? Ugonjwa. Tuko mahali pale? Tunaelewana? Nani ako na swali kufikia hapo?
Swali langu nauliza ni kuwa kama hiyo suckers mtu ukitaka kuenda kupanda kutoka kwa jirani na kama pengine hujafuatilia na wala ambao wa kitengo kinachohusika, utafanya nini ili ile ugonjwa isisambae na tayari umeshapanda imefika kiwango hiki?
Asante. Asante. Sema mwanzo, kwa ile established crop tayari ambayo imekuwa kubwa. Sawa sawa. Tumia hiyo mbinu. Wakati unafanya thinning ama wakati unafanya harvesting, si tunakata? Hiyo unakuja unaweka shimo hapo, alafu unamwaga dawa inaingia. Tuko pamoja? What will happen is, kama ile ndizi ambayo imeamka tayari iko na ugonjwa, hiyo itaenda ikwishe. Zile zitaamka fresh, zitaamka zikiwa clean. Tuko pamoja? Usitarajie wakati umeweka na iko na ugonjwa ipate nafuu. Reason, shida imeharibika kwa mizizi. Tuko pamoja? Mizizi ishaharibi. Ndio wewe umeua ule mdudu ambaye analeta shida kwa mizizi, lakini umefanya operation ukatoa ile blockage ilikuwa imefanyika kwa mizizi? Haujafanya, which means hiyo itaenda ikwishe. Nao zile zitaamka, zingine zitakuwa very clean, clean material. Tuko pamoja? Sababu tayari umetibu hiyo egetenga yo yote. Sawa sawa. So kama una ndizi yako kwa shamba, usihofie ati sasa siwezi tumia dawa nini. Hapana, dawa unatumia na unapata pia matokeo yako yakiwa mazuri. Tuko pamoja? Ongea tu nakusikia.
Hello. Swali la pili ningependa kuuliza ni hili. Umesema ukisakata ndizi lafta, alafu umekata ile mgomba, ukasema ya kwamba unaweza ukachimba simo na kijiti alafu umwagie dawa yake, si hivyo ndivyo umesema?
Ndio.
Sasa nilikuwa nauliza hivi, ni mara ngapi utakuwa ukifanya hivyo? Vile unakata ndizi unaweka dawa, ama ukikata ndizi ya kwanza na ya pili, sasa hakuna haja ya kuweka dawa nyingine tena?
Asante. Idadi ya dawa ambayo tunatumia inategemea na jambo la kwanza, ukubwa wa ndizi. Ile stuli ni kubwa namna gani? Tuko pamoja? Kama ni ile imekaa hapo miaka na miaka, which means ni kubwa, unaweza fanya 3 to 4 applications. Tuko pamoja? Jambo la pili inategemea na kitu tunaita severity. Huu ugonjwa uko katika kiwango gani? Uko ni ugonjwa mwingi ama ni ugonjwa ndio unaanza? Kama ugonjwa ni mwingi, lazima tuweke dawa mara kadha wa kadha ili kuendelea kufanya nini? Kuangamiza wale wadudu, maanake ni wengi. Tuko pamoja? Kama ugonjwa wewe haujaona ugonjwa kwako, utaweka mara moja ama mara mbili na unawacha ndizi zako zifanye nini? Ziendelee. Lakini pia wakati unaendelea kufanya kupalilia ile shamba, hakikisha pia unatumia vitu ambavyo, vifaa ambavyo viko safi. Maanake wewe pia unaweza toa kifaa ambacho kiko na ugonjwa umetibu ndio, na unaleta kifaa unapopalilia, si tunaona mizizi ya ndizi? Tukipalilia namna hii, Ukiguza mzizi, ugonjwa inapata nafasi ya kuingia tena. So make sure wakati unafanya treatment, pia your tools zikuwe safi. Na kama una doubt your tools, utafanya treatment karibu mara 2, mara 3 ama mara 4, alafu utakuwa uko sawa. Tuko pamoja? Lakini wakati unaanza kupanda, utapanda tu nayo mara ya kwanza na unawacha. So management yako ndio ita entertain wadudu ama wadudu wasifanye nini? Wasiingie. Tuko pamoja? Wakati tutafanya hiyo tour, tutaonyeshwa practically vile tunaweza fanya. Hiyo mic peana huyo mzee amebeba mkono karibu mara 20.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa mahali tuko kwa shamba lile ambao ni la KALRO, si ndio? Na nauliza hivi, hii madawa ambayo mnasema hapa ati ni sustain ni ugonjwa, inapatikananga wapi? Tunaweza kupata mpaka tupata wapi? Ni duka gani ambayo hapo Kisii town imeanza kukua na hiyo madawa, ili mtu akitaka hiyo dawa akimbie huko anunue akuje kufanyia kazi yake? Na wengine tuko na mandizi mengi kwa shamba, tuko na ndizi bila. Mzee mwingine alisema hapa kutoka Nyamira ako na ndizi 300 ama 200, na hii ndizi 300 yote na ugonjwa ambaye imekulwa kulwa kila mahali. Utapata wapi hiyo dawa ya kuja kusaidia hiyo ndizi zote? Ama hiyo utang'oa hiyo nini yote utupe uanze fresh?
Asante sana.
Good question.
Swali nzuri. Wangapi wanatoka Kisii? Wangapi wanatoka hapa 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 hapa? Tunajua Josemo? Tunamjua? Ako wapi hapa? Hapa ndani. Sawa sawa. Yeye anauzanga mahindi na njugu? Anauzanga nini? Madawa. Sawa sawa. Tutembelee hapo. Sawa sawa. Jambo la pili, ako na branches zake za masehemu sehemu hizo mingi mingi, siwezi jua kila mahali. Lakini pia leo dawa iko wapi? Hapa. Nataka nihakikishe hiyo mnasikia vizuri sana. Dawa iko wapi? Okay. Kabla sije react kwako, wacha nimalizane na yeye. Tumesema ndizi kama imeshamea, tusikilize na tusikilize vizuri, sababu sasa hivi nauliza maswali, masaa yangu ya maswali itafika, na maswali ikifika napeananga kitu kidogo namna hii. Sawa. So ndizi kama tumeshapanda, nimesema hatuwezi ng'oa zile ndizi. Tuko pamoja? Wakati tunafanya thinning ama harvesting, hapo ndo tunatibu hiyo stool. Sawa sawa. Tunatibu hiyo, tumesema inaitwa egetenga. Tunaitibu ili tusing'oe ile ndizi. Tunaitibu. Iwapo hatutaitibu, lazima tutafanya nini? Tutang'oa. Sawa sawa. Generation ya saizi utaona ndizi zikiwa zimeathirika, lakini wakati utatibu zile zitaamuka zikiwa na afya. Wakati utakataa kuzitibu utazing'oa, na wakati utazitibu zile zenye zinakuja zenye afya, utaendelea kuwa na ndizi zako kwa shamba, ili tusing'oe ndizi. Tuko pamoja? Yes. Na kama unataka matokeo ama matunda mazuri, si hata ikiwa uko juu avocado na tuko na njaa, tutahakikisha tunatafuta miti tuvurute, ama tutakaa tu mpaka siku ile Mungu atatutumia niani itingize hiyo miti? Si lazima tutajukumika kidogo. So huwezi niambie unataka orchard yako ikuwe clean na uniambie tena hauna pesa. Then sijui nitakuweka category gani. Unataka kitu safi na hauna pesa. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Tuko pamoja?
So tafuta pesa, nunua dawa, naenda katibu ndizi. Tuko mahali pale. Iwapo hautatibu hizo ndizi, then sasa upande wako ndio unaendelea kujinyima pesa kabisa. Sababu ile pesa kidogo ungetumia kutibu ndizi 3 4, sasa hauna. Sasa utang'oa ndizi yote shamba mzima. Na hiyo tunasema shetani ashi. Asante. Ulikuwa unasema kitu.
Kabla hajazungumza, in case mtu ako press, tafadhali. Tulisema tumepewa nafasi pale, kuna gate ya light blue hapo, unaweza ingia tu hapo, kuna hapo mahali pa kujisaidia, washroom ziko hapo. In case uko press. Asante sana.
Asante. Swali langu ni hili. Tuseme ndizi yangu imewacha hapa nafasi katikati, imeweka mbegu round. Unaweza chimba ile mchanga imewacha katikati, halafu kuje umwae ile dawa hapo. Hilo ni swali langu la kwanza. La pili, niseme niko na ndizi 300. Halafu hii ndizi moja imeharibika. Ni moja ninatibu ama ni zote? Na hii dawa ikiwa umeshaimwagilia inachukua muda wa kiasi gani, halafu ndio tena uweke tena dawa? Asanteni.
Thank you so much. Maswali yake tumeisikia vizuri. Tukibadilisha sauti si mzuri? Simon. Simon, karibu. Swali yake imekuwa ni kwamba shimo la ndizi yake limemea kwa kando, vile tuna encourage ndizi zimee, si ndio? Ndizi simee katikati, imee kando namna hii. Hii weke huku, hii weke huku, hii weke huku, hii weke huku. Je, ninaweza hii mchanga hapo katikati, ninaweza chota hii mchanga nikamwaga dawa hapo? Si ndivyo ndugu yangu? Swali number 1. Alafu swali number 2 limekuwa imenipotea. Oh, itachukua muda gani ndio ufanye another treatment? Welcome.
Habari zenu. Mimi naitwa Simon Maina, nafanya na Real IPM. Sasa nitajibu swali la kwanza ambalo ameuliza iwapo kuna mimea iko kando na ingine iko kando na kuna mchanga iko pale katikati ambayo anaweza kutibu ama la. So kwa mafupi ni kwamba that hawa wadudu au huu ugonjwa unaenea kwa ile banana yote iko pale, na ni kumaanisha kwamba kama banana zenye ziko kando ya hapa nafasi yenye haina ama hakuna plantlets, ni kumaanisha the infestation ama ule ugonjwa uko pale katika hiyo eneo, na kwa hivyo tunafaa kutreat na hii dawa ile nafasi yote. Hilo limeeleweka? Yeah. Can you repeat the second question kindly? How often do you apply? So that is dependent on the age of the crop. Kama ni vile umepanda tu crop yako ni very new, so hiyo una apply kama mara mbili mara tatu. Lakini kama your crop is so old, na kama tuseme ile historia ya hiyo field imekuwa na yale magonjwa, ni kumaanisha kwamba ule ugonjwa ama wale wadudu wako kwa wingi kwa mchanga, na kwa hivyo you do more applications. You can go for 4, 6 and then you can evaluate, ama unaweza angalia kiwango cha ugonjwa kinapungua na kiwango kipi. That's all I can say. Intervals you can do like after every 2 weeks, then after 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks interval, and then monthly basis.
Hapana, una treat zote kwa sababu haujui ule ugonjwa uko sehemu gani. Kwa hivyo una treat the whole block.
Asante, asante sana Bwana Simon. Si ametujibu maswali? Makofi. Moja tu inatosha. Maswali mengine nataka wakati tunafanya tour ya shamba, si ndio? Tupate majibu huko, sababu naona hali pia imeanza kutoa makucha. Ama namna gani? Na mimi najua Kisii ni bathroom ya Mungu. Sitafungua shower saa hii sisi itashindwa mahali pa kwenda. So wacha tuingie. Okay. Ni sawa sawa. So ningependa kama tumeshika mazao sustain, at least tumejua vile inatumika. Nataka tuingie kwa shamba tuangalie maswali mengine tunauliza huko, alafu tena tutarudi hapa kumalizia. Tuko pamoja? Na kabla ya hiyo nimeambiwa kuna maafisa wa KALRO ambao wanahusika na mipangilio. So ningependa back to you MC.
Thank you, thank you. Nataka tumpatie Bwana Katila makofi pia. Ile yetu tu ya ile ya nguvu. Kwa sababu hii sasa ndio the company itself. Sawa sawa. Nilisema tunapiga. Haya, 1, 2, 3. Asanteni sana. So wacha tukaribishe the KALRO official and then anaweza tuelezea maneno mawili matatu. Akimalizia hivi tunaenda kuview the site. At least tujione kwa macho. Unauliza kile kitu ambayo unaona, si ndio? Hey. Is he around? Asanteni, asante, tutulie. Tunamalizia.
Hello. Sorry, wakulima, habari zenu tena? Najua mmechoka sana, lakini vile nimekuwa ninafuatilia masomo ni tamu, si ndio? Basi sasa ile kitu nilikuwa nataka ni vizuri kujua ni nani ndio nimewacha kwa ofisi wataendelea na hii kazi, na pia wakimwambia majina wapeane hata namba zao, ndio mkihitaji mawaidha fulani mtakuwa mnawapigia hawa simu kabla hamjanifuata nyumbani. Asante sana. Toa mask. Songa, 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 songa upande. Kuja, kuja, karibu, kuja upande.
Habari ya wakulima wote. Kwa majina naitwa Josiah Mogaka. Tunafanya katika idara ya horticulture na tunawakaribisha nyinyi wote. Okay, 0712 362 170.
0712 362 170.
Your name?
Josiah Mogaka.
Habari ya mchana. My name is Kerubo Mogeni. I work with my senior colleagues in horticulture. My phone number is 0718 588 932.
Thank you.
Okay, 0718 588 932.
Habari zenu wakulima. Kati ya mimi hawa ni scientist. Kazi yao ni kuangalia hiyo magonjwa na kuleta mbegu mpya. Na mimi sasa ndio nakuanga kama mzee wa kijiji. Kazi yangu ni kupanda tu ndizi na ni farm manager. Wakuja kununua ndizi, pengine hamtapata hawa, mimi nakaa kwa ofisi throughout. Kwa majina naitwa Alois Gesicho. Namba yangu ni 0722 60 88 07. Asanteni. Oh, 0722 60 88 07.
Habari zenu. Mi naitwa Roselyn. Mi naitwa Roselyn Oseko, nafanya kwa horticulture. Namba yangu ni 071 17 42 46. Thank you. 0711 17 42 46.
Thank you so much. Asante sana. Nataka nimuite Jared. Mnaona kama utaniuliza baadaye, umeshapanda ndizi imekuwa mingi, hauna mahali pa kupeleka, si ndio? Tuko na soko pia, tunatembea kama tumejipanga. So Bwana Jared, karibu. Uongee maneno mawili matatu hivi at least. Naona Nyang'orora Banana Processing Limited Company, company kubwa sana. Asante sana.
Hamjambo nyote. Nimeambiwa niongee kitu kimoja au viwili, sababu mkiangalia mvua sasa ndio imekaribia. Vile mumesikia kwa majina, mimi naitwa Charity Omiso. Tunafanya na Nyangorora Banana Processors pale chini. Kitu cha kwanza nilipewa nafasi hii kwa ajili ya kushukuru IPM kwa vile imechukua muda wao kuja hapa kwa ajili ya kutushughulikia. So ningetaka niseme hivi. Ukiangalia maneno ya ndizi hapa Kisii, tumeendelea kiasi cha haja. Vile Madam Nasambu alipoelezea hapo mwanzo, tumekuwa tukifanya na wao for a long duration of time. Na ukiangalia zile ndizi zenye ziko huko, zile products zenye ziko huko chini, ni ile research amekuwa akifanya, tukifanya na KALRO hapa Kisii. Hapo mwanzo imekuwa ikijulikana kama KARI, so ikabadilika ikaitwa KALRO. So ukiangalia for example banana crisps ile yenye umeona pale kule Nairobi mwezi wa 6 mwaka huu, all cooking banana varieties in Kenya, watu tunaita Toyota Mobility Foundations wakapeleka pale Nairobi, tukatengeneza crisps ya Kisii ikawa kama more of yellowish. Mkiangalia pale chini kuna ndizi, kuna crisps ikawa yellowish, na hiyo ni identity ya Kisii. Nakumbuka kuna wakati nilikuja Kisii KALRO, Madam Nasambu aliniambia tuite brand name ya Kisii Ritoke, na kwa kweli hiyo ndio brand name imekuwa tukitumia. Na for your information, kwa sasa iko kwa map. Sasa ninataka niongee kitu kimoja. Wamekuwa wakiongea kuhusu mambo ya magonjwa, na ukiangalia ndizi mingi zenye ziko Kisii, kuna uwezekano tuwe namba 1 vile walivyosema, lakini it is unfortunate nimesikia tuko namba 5 kwa sababu ya ugonjwa. Namba 6. Sasa kuna bande hiyo ukiangalia kuna mgomba wa ndizi. Hiyo mgomba tukikata around 120 cm, 240 centimeters, utaona tumetengeneza kitenge. Hiyo mgomba. Lakini ukienda kwa yule mgomba mwenye umegonjeka sana, utatoa usi huko kwa huo mgomba senye siko around 180 grams. Hizo hazitasaidia kitu. Sana sana ile ya Uganda Green kama ile nimeona pale. Which means sasa lazima tuanze kufanya na watu wa IPM. Sababu ya nini? Hayo madawa yenye wametuelezea kwa ajili tuwe na mgomba mwenye uko na uwezo na wenye umenona vile mumeona kama ule mgomba mumeona pale. Alafu baadaye utaona chini yake tutatengeneza sanitary towels, tissue papers na vitu kama hizo karibu 4 au 5 kutokana na hiyo mgomba. Sasa kama ndizi moja yenye tukihesabu kale kandizi vile nimeiona pale kanakuja na around 240 fingers. Hiyo tukiuza ni pesa, si ndio? Alafu tukiuza na mgomba si tumepata pesa? So mgomba ndizi mzima tunaweza uza kitu kama 5000 to 7000. Si tutakuwa na pesa? So ile yenye ningetaka niseme, vile KARI wamekuwa wakifanya research yao na wataendelea vile madamu amesema, pia hata nyinyi lazima mjihusishe, sababu huwezi letewa madawa yanakaa hapo Josemo mpaka ya mwisho yanatupwa, lakini unasema huko na ndizi na haina soko. Kitu cha kwanza kama kamgomba kana ni kamekonda, sasa katatumika nini? Utafanyia nini? Hata ng'ombe ikiangalia inaangalia hapo inaacha inaenda. Kwa hivyo lazima tukae chini tufikirie, tuweke mpangilio ndipo tuone vile tunaenda. Halafu mwisho ukiangalia pande ile ya chini pia kuna vitu kadhaa yenye imetengenezwa, lakini kuna shida moja Kisii. Na shida moja yenye iko Kisii ni pale ni maneno ya soko. Banana marketing. Tangu nikuje hapa nimeona kila mtu akiongea kuhusu marketing. Lakini mimi nataka tukubaliane sote siku ya leo. Shida ni sisi. Niliona msemo mmoja alikuja leo asubuhi akaniambia anataka kuleta ndizi. Lakini kuna kitu cha ajabu niliona. Hataki kununua kitu chochote kutoka wapi? Hapo penye tuko. How do you expect tuwe na soko? Ukiona Waganda wanatumika ndizi yao. Ninakumbuka kuna madamu kitu alinifunza. Alituchukua mahali kunaitwa Mombasa. Ile international nini ilikuwa inaita International Institute for Technological Training. Ile ilifanyika kule Tiana Beach. Tuliambiwa mtu kutoka Uganda anakula 250 grams per person per year. Lakini ukikuja Kisii ni less than 2. Na huyo ni mkulima amepanda ndizi zaidi ya 400. Unataka mtu fulani anunue ndizi apeleke, lakini wewe kwako hautumii. Sasa kwa hivyo shida kubwa Kisii ni kuanzia sisi wenyewe. Unaona mtu anapika mchele kwake, ndizi apiki. So nataka niseme hivi, tukubali kama ni chapati unatengeneza kwako, tumika kaunga ka ndizi. Tuko pamoja? Kama uko na ulcers, kuja huko chini uchukue unga wa maganda ikutibu maneno ya ulcers. Sio utakuwa umeshughulikia. Nakumbuka kuna mzee niliona kule India ametoka Kisii akakuja kutibiwa huko akapewa maganda ya ndizi. So nikamuuliza umeacha maganda, mbona umeacha ndizi Kisii?
Kwa hivyo ile kitu ningetaka kuwasihi ni pale tutumike hii madawa, tupalilie ndizi, tushirikiane, na ukiniletea ndizi na wewe pia kuja ununue product. Sio utaona hiyo sasa soko imeanza kwenda. It is useless kutengeneza chapati bila kuweka unga wa ndizi. So at least tutashirikiana pamoja, halafu tuendelee mbele. Mwisho kabisa, ikiwa kuna mama kati yenu wanataka watengeneze bidhaa kadha wa kadha kama vile zile uzi mumeona zimetengenezwa pale chini, kubali kushughulikia ndizi yenye iko kwa shamba yako, ndipo hata nywele tuweke kwa kichwa, wale wenye wanaweka, sio itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo karibu, na vile mmekuja siku ya leo, naamini mtachukua madawa na mkichukua na products, vitu itabaki wapi? Thank you very much.
Asante sana bwana.
They tend to enter into the roots, wanaingia kwa mimea.
Kila wakati. Tuko pamoja. Tafuata nyinyi mpaka huko mashinani, huko kabisa. Huko Bonchari, huko Borabu, yote. 07 27 79 00 24, 07 27 79 00 24. Hiyo nambari i wazi kwa matumizi kwa ajili ya mawasiliano kwa wakulima wetu. Ukiwa na swali lolote kwa ndizi, ukiwa na swali kwa nyanya, ukiwa na swali kwa sukuma, ukiwa na swali kwa managu, uliza swali yoyote inayohusikana na mimea unaokuza kwa shamba lako, upate jibu. Haleluya.
Thank you, thank you, Mr. Katila. I want to welcome Jared to give at least vote of thanks and then to pray for the meal. Karibu Jared.
Hamjambo tena. Nitafanya vile nimeambiwa na huyu master of ceremony. Kitu cha kwanza, wacha nishukuru watu ya IPM kwa kuleta field ya siku ya leo. Alafu kitu cha pili nishukuru watu ya county government ya Kisii, watu ya KARI na nyinyi kama primary stakeholders ambao mmekuja kwa ajili ya shughuli ya siku ya leo. Ile kitu yenye ningetaka niwaambie ni kuwa tukiona bila kufanya ni kama it is better we better have not done it. In other words, kama tumeona na tuende tufanye, ingekuwa kitu cha maana kuliko kuona bila kwenda kufanya. Ninaamini vile John amewaambia, tutakuwa tukishirikiana na nyinyi angalau tuone vile maneno ya ndizi itakuwa ikifanyika katika sehemu hii, sababu niliona hata last week tulikuwa tunajaribu kuangalia na watu ya University ya Nairobi angalau walete ka small storage facility ya ndizi katika sehemu hizi. So ile kitu iliyoko, tutakuwa tukishirikiana na nyinyi kwa vitu mingi, angalau tuone vile ndizi inaweza enda mbele. Mumeona kama mumeangalia shamba ya KALRO Kisii, kuna ndizi hapo yenye iko na 250, 260 fingers. Sasa ile yenye iko kwako iko na hiyo fingers, uende ujaribu uangalie, na mwisho utafanya kitu. Kwa hayo machache, ningetaka niseme karibu tena, tufanye hii maneno wakati mwingine, angalau tuendelee mbele. So nitachukua muda huu niombe, nitaombea kinywaji ile yenye iko hapo, alafu tukimaliza tuone vile tunaweza maliza siku ya leo. So tufunge macho kwa ajili tu ya kuomba. Oh God, we have come before you, thanking you for being with us as we had started on this day up to this time.
Thank you for the gift of life. It has reached another time that we are going to have a small drink. Be with us, give us instructions, guide us in everything that we are out to do. We are to play this in the name of Jesus.